Mambo brother.
Safi safi, za kwako?
Poa kabisa. Brother Ashish, najua ni side ya Fikoti.
Kabisa kweli. Kiukweli matokeo yameniumiza sana, nimeumia kwa kupoteza mchezo wa pili kwa mpinzani yule yule ambaye bwana Seif Hamadi, lakini kiukweli kimichezo napenda nimpongeze kwa sababu mchezo umeshaisha, amecheza vizuri, ametumia makosa ya mpinzani ya mchezaji wetu vizuri, amepata matokeo. Kwa hiyo mchezo umeisha, hongera sana Mzimu. Tutaangalia kama tutajiuliza tena, tujue tunafanyaje.
Unafikiri mmekwama wapi mara mbili?
Kimchezo nikisema tumekwama wapi, kuna frame za mwanzo kabisa ambazo Fikoti amempatia Mzimu katika makosa madogo madogo ndo amemgharimu. Huku mwisho watu wote, wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini nikizungumzia mchezo kiujumla, Fikoti kapoteza resi kwa sababu ya frame za mwanzo. Hapo ndo tulipopoteza, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna ugomvi uliotokea, na tunashukuru zaidi sisi kama wana michezo tunapenda pool table, tunapata mashabiki wapya, ndio mchezo unavyoenda. Wanavyokuja sisi tunafurahi, hatuogopi kupoteza, tushapoteza sana, lakini tunachoangalia mchezo wetu unaenda wapi, tunapataje watu wapya, hao wanaojitokeza ndio furaha yetu. Lakini kiukweli nimeumia sana kwa matokeo ya leo.
Pole sana.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani.